Tunazindua mpango wa mapambano ya mmomonyoko wa maadili. Tumefanya hivi, Mheshimiwa Waziri, kila kata tutawapa bango linaloeleza mapambano, silaha yake. Kila kaya itenge angalau mara mbili kwa wiki, yani mwanzo wa wiki waongee na watoto na mama, wewe baba familia, lakini upange mambo ya wiki nzima, lakini pia uangalie mwenendo wa vijana wako na mwenendo wa familia yako, kama wanaenenda na maadili na utamaduni na desturi nzuri ya Tanzania. Vijana wa kike, kuwaachia watoto wenu walelewe na bibi zao. Tunakataa utumiaji wa dawa za kulevya, tunakataa mimba za utotoni, tunakataa uharibifu wa aina yoyote katika nchi yetu, na tunakataa vijana wetu kununuliwa na watu wenye mafedha kuweza kuchafua amani ya nchi yetu. Ndivyo mtakavyoongea na kizazi hiki angalau mara moja, mara mbili kila wiki. Ni mtapima mwisho wa wiki, mtaona mambo gani kwenye familia yako yametekelezwa. Lakini mabaraza yetu ngazi ya mitaa na ngazi ya vijiji mtakaa mara moja baada ya miezi 3. Nyinyi wazee mkigundua kuna kijana amezidi utukutu kwenu, mtampeleka kwa viongozi hao kurekebishwa. Lakini jeshi la sungusungu wako sambamba na sisi. Wale wakaidi na wanaokataa maelekezo ya mila na desturi zetu, tafadhali sungusungu mtadili nao ili kuleta utulivu na amani katika nchi hii.
Naitwa Pendo John Sawa, ni diwani wa kata ya Ndembezi na naibu meya wa manispaa yetu ya Shinyanga. Nimesimama hapa kuiwakilisha halmashauri yetu katika siku hii muhimu sana, kuungana na baba zangu wazee wetu katika maadhimisho yenu ya siku ya wazee duniani. Tunapenda tu kusema ndugu zangu, tuendelee kusikiliza sauti za wazee. Wazee wetu wanapopaza sauti, tusikilize sauti zao na tuzifanyie kazi. Lakini pia niendelee tu kuwaomba ndugu zangu wazee, tuwape kipaumbele, iwe katika idara ya afya, hata katika safari. Unapomwona mzee, basi wazee tuwape nafasi.
Ndugu zangu, kama ambavyo katibu wa baraza la wazee kutoka taifa amegusia, ni kweli uzee ni hazina. Huwezi kuwa kijana miaka yote, lazima utakuwa mzee. Hata mimi nilikuwa kijana, lakini leo hata kwenye utumishi wa serikali nimeisha staafu, kwa hiyo tayari nimeisha kuwa ni mzee. Kwa hiyo tuwaombe vijana muendelee kuwaheshimu na kuwatunza wazee wetu hawa, maana leo zinakuwepo kauli nyingi nyingi za kusema wazee wamepitwa na wakati. Sasa mzee anafahamu ya mwaka 45 kuja mpaka leo hapa tulipo 2026, lakini wewe sana inawezekana ukajua kuanzia mwaka wa 90 ukakomea 2026. Sasa swali jepesi tu, ni nani ambaye amepitwa na wakati? Ni wewe ambaye unajua machache kuliko mzee ambaye anajua mambo mengi.
Sasa kwa haya mliyoyasema, yote hayo ni sehemu ya bajeti mzee Tano. Ninayachukua haya kwenda kuyafanyia kazi. Yapo ambayo yanaenda Wizara ya Afya, yupo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri bingwa, atakabiliana nayo. Yapo ya maendeleo ya jamii yanayohusiana na mahusiano ya wote wazee, mtampa Mheshimiwa Gwajima, mtu bingwa kabisa, Field Marshal, atashughulika nayo. Yale yanayoangukia kwangu na maeneo mengine yote tutashughulika nayo, kwa sababu sasa hivi nimepewa rungu na ninaitumia vizuri kuhakikisha nchi hii kila Mtanzania anapata haki yake. Na bahati nzuri mawaziri wote tunafanya kazi ya bidii kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa, na ninapewa ushirikiano mkubwa na mawaziri, na wahakikishia mzee wangu ili nitawarudishieni majibu tena kwa maandishi, ili mjue kwamba kila waziri nimemfikia na ametoa majawabu.
Na majawabu hayo nayaunganisha kwenye barua moja na waleteeni wazee wangu. Kwa hiyo haya ndio mlionituma niende nikafanye kazi. Nikitumwa na wazee lazima pointi ya kwanza nifikishe.